Taarifa ya kusitisha ukodishaji wa mashamba ya mikarafuu yalikuwa yakisimamiwa na serikali. Ndugu wananchi, kama tunavyokumbuka, serikali ilikuwa ikifanya uhakiki wa kuyatambua mashamba ya mikarafuu na wamiliki wake ili kuwa na utaratibu mzuri wa kuyasimamia na kuyaendeleza mashamba hayo kwa lengo la kuongeza tija na kuleta faida kubwa zaidi kwa wananchi na serikali. Napenda kuwaarifu rasmi kuwa zoezi hilo la uhakiki liliendelea vizuri na tayari serikali imeshafanya maamuzi. Kutokana na uhakiki huo, serikali imechukua uamuzi wa kusitisha mara moja ukodishwaji wa mashamba yote ya mikarafuu yaliyokuwa yakisimamiwa na serikali. Hivyo, wananchi wote ambao wamekuwa wakiyasimamia mashamba hayo na ambayo hayajakodishwa hadi sasa wanaruhusiwa kuendelea kuyachuma au kuyakodisha wao wenyewe kwa mujibu wa utaratibu ulivyo. Aidha, kwa mashamba ambayo tayari serikali imeshayakodisha katika msimu huu wa mavuno wa mwaka 2021, serikali itaandaa utaratibu maalum wa kuwarejeshea fedha zao wasimamizi wa mashamba hayo. Ndugu wananchi, serikali kupitia mamlaka husika itaandaa utaratibu wa kuwapatia hati ya matumizi wale wote ambao wamekuwa wakiyasimamia mashamba hayo bila ya kuwa na hati hizo. Serikali imefikia uamuzi huo kwa lengo la kuweka utaratibu mzuri wa kuyatunza na kuyaendeleza mashamba ya mikarafuu ili kuongeza uzalishaji na kuleta ustawi wa wananchi na kuongeza mchango wa zao la karafuu katika maendeleo ya nchi yetu. Aidha, serikali imeandaa utaratibu maalum wa ufuatiliaji wa mashamba hayo kupitia taasisi na mamlaka husika ili kuona malengo yaliyowekwa yanafikiwa.